Aliwachia, alikuwa na mtoto bedho wa kiume ambaye kwamba alimficha kwa nyanya yake.
Yes.
Alafu alipopatana na huyu mwanamume akamdanganya kwamba mimi sina mtoto hata mmoja.
Lakini niko na brother mdogo.
Eh?
Au semanga ni brother yake mdogo.
Wanasemaga hivyo brother mdogo.
Nako ni kabro kadogo.
Sasa unajua Munai, tatizo ni kwamba huyu mama ameishi na huyu bwana miaka ya kuhesabu.
Yes.
Lakini sasa hivi mtoto amekuwa mkubwa sasa, anasema anataka kuja kuishi na mama yake.
Yes.
Anataka kuja kuishi na mama yake. Sasa mama anashindwa. Kwanza kabisa alimdanganya mzee, akamwambia kwamba mimi sina mtoto, lakini mtoto ndio huyu anataka kuja kuishi na mimi, kumaanisha mtoto akikuja hapa ama aende alafu abadilishe jina kwa atakuwa atasema yeye ni nani?
Yes. Yes. Kitu kama ile Mwamburi, mimi kama yani mtaalamu.
Yes. Wewe kama mzee ama mama. Ehe.
Mimi kama mzee hapa, wewe kama mama, tukiongea maneno. Mtu kama ule kama ako na mmoja, muongezea wengine sita saba.
Kama kuna mmoja.
Yes.
Ehe.
Sasa yaani wanakuja wanafunika kwa kamoja.
Wanafanya kwa moja. Lakini sasa kumbuka mzee hana habari Munai. Mzee hana habari ya kwamba huyo mtoto yuko, kwa sababu simu mama alidanganya.
Yes.
Na mbona bedhe mimi nauliza Munai.
Yes, ukipenda kuku unasikia eh?
Kwa nini? Kwa nini? Ukipenda kuku unapenda, ukipenda mbuzi unapenda na kamba yake.
Si ndio?
Na unapenda pamoja na pembe yake.
Ehe.
Sasa mbona wanawake wadanganyane?
Ya wewe.
Wakati ambapo kwamba wanapata ama wanaogopanga by the way kuachwa, wanaogopa kwamba watapata bwana.
Kwanza sikia ni mtoto wa kiume.
Ni wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Huyu ni wa kiume.
Yes.
Yes.
Uliza Joseph Pereira huyo wa Turbo.
Josephat Wataribo alipatana na something.
Yes. Akachukua mtu na watoto akajitolea kusomesha watoto, akawachukua kama watoto wake.
Ehe.
Yes, aliambia wewe Mkisii, tutakutengeneza.
Ehe. Bwana anaingia sasa hivi kwa redio yako Munai, tunazungumzia ishu ya mama fulani ambaye alikutana na mume wake na akamdanganya ya kwamba hana mtoto. Kumbe mama alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alikuwa amemficha kule nyumbani kwa nyanya yake.
Yes.
Sasa wameishi kwa miaka kadhaa, mtoto amekuwa sasa mkubwa kidogo.
Yes.
Sasa anasema mpana, mimi nataka kukaa na mama.
Anakuja kufanya nini mtoto?
Mtoto sasa anataka, amemisi mapenzi ya mama yake.
Hai.
Yes.
Amekuwa mkubwa sasa anataka mama.
Sasa anataka mama wakati ule
Mtu akiwa mkubwa ndio nafasi ya kujitoa kwa mama. Wewe sasa umekuwa mkubwa ndio unataka kuja kwa mama.
hapana. Yaani ameanza kujitambua, si hata amekuwa mkubwa ile yako na miaka 18 anataka labda kufanya maamuzi yake ya kuoa.
Oh, nilifikiri labda ako na miaka 12 sasa anataka kuishi na mama yake.
Hapana, si miaka 12, lakini ni mtoto ambaye kwamba tuseme let's say a bracket of 7 years hapo.
Yes.
Sasa unajua kwamba ana miss mapenzi ya mama yake, na akiuliza nyanya yake, mama yako wapi? Mama yake anamwambia kwamba mama yako yuko ameolewa.
Yes.
Sasa anasema kwamba anataka kwenda kukaa huko kwenye ameolewa.
Afungue tu roho ambie mzee ukweli, sababu kama mambo ishajulikana, sasa hapo unajua kudanganya ndio mbaya.
Lakini sasa unajua kishaambia mzee ukweli pale Munai kuna hatari. Kuna hatari ya kuachwa pale, maanake unajua hiyo, unajua ile uchungu kwamba ulinidanganya kuanzia the first time. Lakini kama angedanganya nauliza Munai, angepata mtu kweli?
Yes. Angepata by the way.
Siku hizi kuna mapenzi ya ukisema ukweli kweli.
Ai, mimi ukiwa tokea mtoto watoto wawili.
Eh?
Mimi sikuachi.
Acha hata kama ni wanne.
Eh. Kwani nimeoa wangapi?
Eh?
Nimeoa wangapi mimi mwenyewe?
Radio Citizen, hello.